Sisi wa kwetu badala ya kufanya kazi tumewabandika majina wababaishaji, wanatafuta faida kubwa, hawa ni Waswahili wajanja wajanja. Hayo maneno tumeyazungusha kwenye ofisi na imekuwa ni eneo la kujificha ili tuweze kuwakandamiza. Haikubaliki, hii ni nchi yao, ni lazima tuwasaidie. Kwa mwaka mmoja akikuwa mkandarasi mmoja ni faida mara milioni kuliko miradi 20 iliyojengwa na wageni, fedha zote zikaenda nje. Huyu mmoja aliyekuwa ataajiri wengine, atawapa changamoto na wengine watatamani kukua kama yeye. Hawa wao wakandarasi mnaoona wanaotoka nje, nchi zao zimewaandaa. Kuna mahali fulani unakuta balozi wa nchi fulani anakuja kutetea mradi fulani, kampuni ya kwao inafanya hiyo kazi. Hivi raha yetu ni kuona wageni wanaokuja wanaongea Viingereza vizuri, tunadhani ndio uwezo. Na hata ukiwapa hiyo kazi wana subcontract Mswahili. Yeye anakaa mahali fulani hotelini anapiga simu, kazi inaendeleaje? Huyo ndo anakuwa wa kuripoti kazi anafanya yeye ili apate fedha mpaka alipo bwana mkubwa, kwa sababu yeye anajua kuzungumza, ni mkubwa kwenye makaratasi, lakini kwenye kazi mdogo kama wengine, lakini tunamheshimu kwa sababu ana uwezo wa kujieleza kwenye makaratasi. Lazima narrative hii ibadilike, na haiwezi kubadilika, Mheshimiwa Waziri, kama hatatokea mtu mahali fulani wa kusema hili jambo lazima libadilike.